Ziara hii walillahi alhamdu inahusiana na dua kubwa ambayo imeandaliwa na Madrasa Sifat kwa ajili ya kuiombea nchi iwe na amani, utulivu uliopo uendelee na uwe wa kudumu, lakini pia kuwaombea viongozi wetu wa juu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar. Hii ndio makusudio makubwa sana hii dua, na pia kuombea uchaguzi ambao uko mbele yetu uweze kupita kwa salama na amani na kwa utulivu.
Bila shaka kwamba mikoa mingi kwa sasa hivi namna ilivyo mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallam na utaratibu huu wameandaa mambo kama haya, lakini leo umetenga muda ukaona uje Zanzibar. Kipi zaidi ambacho kilichosababisha katika hili?
Zanzibar ni sehemu muhimu sana katika historia ya Uislamu na historia ya Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo ilipokuwa imepangwa na Madrasa Sifat kufanyika dua hapo Zanzibar, nimeona hakuna haja ya kusita, ni kuungana na ndugu zangu Waislamu huku kwa ajili ya kuja kufanya dua hiyo pamoja.
Mheshimiwa Mufti, tunakwenda katika uchaguzi mkuu, lakini wewe kama kiongozi mkubwa wa nchi hii katika Uislamu, labda wito wako kwa Waislamu na hata kwa wasiokuwa Waislamu katika kuelekea uchaguzi mkuu.
Naam. Naam. Wito wangu ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Watanzania wote kwa ujumla, wito wangu ni kujiandaa na kuhudhuria kwenda kupiga kura, kwa maana ya kwamba waweze kuitumia haki yao sawa sawa. Kila mmoja atumie haki yake ya kupiga kura. Watu ni kujiandaa, ikifika tarehe 29 Oktoba, basi watu wajitokeze kwa wingi na waache shughuli zote, wahakikishe kwamba mtu anakwenda kutekeleza lile jambo ambalo ndio haki yake kwa ajili ya nchi yake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ninaitwa Sheikh Isa Uthman Isa, imamu mkuu wa Masjid Maamur Upanga, Dar es Salaam, lakini mwenyekiti wa taasisi inaitwa Mwenye Baraka Islamic Foundation na pia mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Nina furaha kuwa nimepata mwaliko wa madrasa hii kongwe ambayo mimi nakamatana nayo miaka mingi nyuma, tokea kipindi ambacho na mimi pia mwanafunzi, kukiwa na mahusiano ya kimadrasa baina ya Sifatu Nabawia na Madrasatu Tauhidi kule Mwananyamala Kisiwani, Dar es Salaam. Sasa leo nina furaha kubwa kwamba ni miaka 50 ya madrasa hii, na miaka 50 hii na mimi nimekuwa sehemu ya kuja kushuhudia, kufurahia, kusherehekea kazi nzuri iliyoasisiwa miaka mingi nyuma na leo imetimiza nusu karne, na ni matarajio yangu kwamba tutaweza au madrasa itaendelea tena kwa watakaokuja baadaye kusherehekea miaka 100 na kuendelea, kwa sababu linaloasisiwa kwenye kheri huwa linadumu na linabaki katika msimamo ule ule. Wito wangu ni kuwa wanafunzi wale wote ambao wamepitia hapa kuendelea kushikamana, kutengeneza umoja wa sawa sawa, kuja na utaratibu wa kuadapti kwenye mabadiliko haya, kwa sababu miaka 50 ni kipindi kirefu. Kawaida ulimwenguni kila baada ya miaka 10 kunakuwa na mabadiliko. Sasa madrasa lazima iwe na mpango mzuri madhubuti wa kukabiliana na yale mabadiliko kama ilivyoweza mpaka sasa, ili kuweza kuendelea mbele. Hilo ndo jambo kubwa na muhimu, na mabadiliko haya tunayashuhudia kwenye kila namna, lakini wajibu wetu ni kusimamia ile misingi iliyowekwa na kuhakikisha mabadiliko hayatutoi, bali tunaogelea na tunaendelea mbele. Hili ni jambo la kheri. Mungu awape kheri waliolianzisha na atuwezeshe na sisi kuliendeleza. Ndugu zangu hawa ambao wamelishika liendelee mbele na mbele zaidi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.